Mambo vipi? Natumai uko fresh na kama kawaida, karibu kwenye Mseto East Africa. So leo kwenye pita pita zangu kwenye mtandao wa Instagram kuna kitu kimoja ambacho nimekiona ambacho ni tofauti. Kama wewe ni follower wa Bahati, kama wewe ni follower wa Diana Marua, utagundua wazi kwamba kwenye page ya Diana Marua kuna kitu ambacho amechange. Unajua kitambo katika page yake amekuwa akijiita Diana Signora Bahati. Unajua hilo ndio jina ambalo lilikuwa pale. Licha kwamba anajiita Diana Marua ndio, lakini katika ile profile yake pale alikuwa anajiita Diana Signora Bahati, lakini amebadilisha na kujiita Miss D. Mbali na hapo pia ukienda kwenye watu ambao wanafollow, ukisearch utakuta kwamba amemunfollow Bahati. So ukiingia kwenye hii page ya Diana Marua utaona kwamba jina hapo juu ameshali change, sasa hivi ni Miss D. Alafu mbali na hapo ni kwamba picha ambazo alikuwa amepiga na Bahati, picha zile za kusherehekea miaka yao 5 katika ndoa pia ni kama ambao hazipo. So swali ni kwamba watu wanajiuliza inakuwaje, kwa nini afute picha ama aondoe picha ambazo alikuwa amepiga na Bahati? Alafu pia kwa nini aweze kuchange jina lake kutoka kwa Diana Signora Bahati na kujiita Miss D. So tuangalie kingine ni katika watu ambao anawafollow. Watu ambao yeye kama Diana anawafollow. Je, bado anamfollow Bahati? Wacha tu search tuone inakuwaje. Ukisearch hapa Bahati Kenya, utakuta kwamba hamfollow. So kwa nini hamfollow Bahati? Hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Hebu tuangalie pia upande mwingine page ya Bahati tuweze kujua inakuwaje. Je, yeye kila kitu kiko sawa? Post yake ya mwisho kufikia sasa nasema kazi ya roho ni kusukuma damu tu. So hatujui kama anamaanisha kwamba mambo ya moyoni, mambo ya roho, mambo ya mapenzi kidogo yamemtatiza, yamemyumbisha, hatuelewi, lakini hiyo post bila shaka inaweza ikaibua maswali. So je, yeye Bahati anamfollow mke wake Diana ama kuna tatizo ambalo limeibuka ambalo labda okay, ukicheki hapa ni kwamba yeye bado anamfollow. So swali ni je, Bahati amemfanyia nini Diana kumfanya amunfollow? Kwa sababu katika peji yake hamfollow. Na zaidi hapo pia ni kwamba ameondoa picha ambazo wamepiga pamoja. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kime raise eyebrows, watu wamejiuliza inakuwaje, kwa nini afanye hivi? Je, kuna tatizo ama kuna issue yoyote? So mimi wajibu wangu ni kuweza kujaribu kutafuta ukweli na kuweza kuchimba, kuweza kupata hali halisi, kwa sababu juzi nilikuwa nao kwenye Mambo Mseto, walipata kuzungumza kuhusiana na ndoa yao.
He pushes me hard to a point where I feel so much pressure on my end, but at the end of the day I know it's because he wants the best for me, you know?
Okay, number one, too much pressure.
Yeah.
Two.
Kurudia boxer.
Hamna kurudia boxer.
Amerudia boxer mara nyingi.
So kurudia boxer.
Kurudia boxer.
Diana ameimprove sana first, eh? You know, Niki, when we started dating, at times ilikuwa inakaa, okay. So utaishaje na huyu mtu? Because
One.
Sema man.
hasira, alikuwa anakasirika faster.
Aha. Ni mwepesi wa hasira.
Alikuwa akijam back in the day, yani ange jam, aya anipiga hata na simu.
Back in the day.
Eh?
Babe, wacha kuchoma, wacha.
Mi ni mtu ka
Shetani pia umemchomea.
Hapana, hapana.
Shetani pia umemchomea.
Nini ambayo imepelekea Diana kuchange jina? Ndio issue ambayo napenda kujua. Najaribu kumtafuta, sijampata Diana, lakini pia Bahati sijaweza kumpata, sijafanikiwa kuweza kumpata, ila nimefanikiwa kumpata manager wa Bahati ambaye ni Wisdom. So Wisdom, what's happening? Nini tatizo? Nini ambayo imepelekea Diana kuweza kumunfollow Bahati?
Poa sana mzazi. Kusema kweli, wakati umeniuliza mi sikuwa nimenotice, ndio nimeenda nikaangalia nikaona kweli amemunfollow na akafuta picha zake. Na kusema kweli sidhani hiyo ni definition kubwa ya watu ambao wamekosana, na kama iwapo kuna kitu imefanyika ndafuatilia nijue, na kitu niko sure ni ati hawawezi kosana, wataelewana. Kama kuna mahali wamedisagree wataelewana, lakini sijui kwa nini kafanya hivyo, ila nafuatilia.
Alright, asante sana Wisdom kwa kuweza kuongea na sisi kupitia kwenye Mseto East Africa na kuliweka hilo bayana. Ila mimi naamini kwamba ni tatizo dogo na labda hakuna tatizo, maybe Hawezi jua kwa nini ameamua kufanya hivyo, kumunfollow. So nitakuwa namtafuta Diana ili kuweza kupata kujua ukweli. Endelea kufuatilia Mseto East Africa, endelea kufuatilia Mambo Mseto kwenye Radio Citizen ili uweze kupata ukweli halisi kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika ndoa changa, ndoa nzuri, ndoa ambayo imedumu kwa miaka 5 kati ya Bahati na Diana Marua. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa wanaanza kuwa na tetesi, kuzua tetesi ama kuanza kujiuliza maswali kusema oh, labda ishavunjika. No, don't say that. Let's wait and see. Right here kwenye Mseto East Africa ndio utapata kujua ukweli.
About Kiki.
Yeah.
But my life is your entertainment. That's why. As in, you need me to be entertained. That's the blessing of the Lord. You understand?
Aha.
By the way, one of the things, we never create stories. We never.
Hamtengenezi.
Hata.
Hatutengenezi. Na siku tutatengeneza, tutawaambia tumetengeneza.